Yo, mambo vipi? Leo tena katika stori za mastaa wetu nimekuja na hii hapa mpya inamhusu Zuchu, Nandy na dada yetu wa taifa, huyu dada mkubwa kabisa ambaye amefanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, Lady Jaydee. Yes, nini kinaendelea between hao watu? Nimekuja nacho hapa. Unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili mradi uendelee kupata taarifa nyingi kuhusu mastaa wetu hapa Bongo. Children. Sasa bwana, moja ya kitu ambacho kinaendelea kwenye mziki ili uonekane umekulipa, ili uonekane mziki unakuingizia kitu, na ili wewe baadaye ukae unajitutumua, mwanamuziki inabidi uhakikishe bwana mte wako au akaunti yako ya benki inasoma bwana. Umeona bwana? Na hii imekuja baada ya kauli ya Lady Jaydee na kusema kwamba kuna wasanii wengi mnafanya poa kwa sasa, lakini still bado sijaona mwanamuziki ambaye amefanya poa kuliko mimi, kwa sababu bado mifuko yenu bwana imechacha. Kweli bwana, kati juzi kati tumeona Nandy akiwa anajitamba kuhusu yani ana mpunga anaomiliki yeye ni mwingi kuliko mpunga ambaye anaomiliki Zuchu, Maua Sama na wasanii wenzake wa kike. Lakini pia tunarudi kuona Jaydee pia anasema kwamba mimi ndio mwanamuziki wa kike mwenye pesa nyingi na mpaka sasa hakuna ambaye hata mmoja ananipita. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa mimi ndio mwanamuziki ambaye bado kwenye top ya wanawake, mimi ndio top artist ya wanawake mpaka sasa. Kama yupo ambaye amefanya top artist atuoneshe na muziki ulichomuingizia. Aje atuoneshe na muziki ulichomuingizia. Bwana top artist ameingiza kitu fulani shilingi ngapi ngapi ngapi, aje atuoneshe. Najiita top artist hamna nyumba. Top artist gari zenyewe za kuazima. Sio kweli bwana. Hayo ndio maneno ambayo yanaendelea huko mtandaoni bwana. Mimi sina mengi na sana.